Kwa hivyo dondoo na kukumbusha tu, ukiangalia ilikuwa la kila mbegu ipandayo haina budi kuzaa na hizo hapo mazao yake huvunwa. Mtu itakasa sahani akijua itamfaa tena, kinacholelewa kina budi kulea. Tulisema ni ukurasa wa kwanza. Tukasema msemaji ni Yona anamwambia Sara wakiwa nyumbani kwa Sara au nyumbani kwao ukitaka. Anarejelea wajibu wa watoto kuwatunza wazazi wao. Swali la pili tulikuwa tunataja zile mbinu nne zinazotumika hapa. Tulitaja taswira, tukataja pia urudiaji au takriri, si ndio? Tukarudia pia kuna nini tena? Nidaa, la, si ndio? Tukasema kuna ishara au taashira ya mbegu, pia kuna tashihisi, kuvipa vitu visivyokuwa na uhai uhai. Tukasema kuna tanakuzi ambayo tulisema kuwa ni pale ambapo wanatumia maneno mawili ambayo yanapingana, ipandwayo na inafanya nini? Inayovunwa. Tulikuwa eleza sifa nne za mnenaji. Unaambiwa sifa, wakati mwingine huwa unasoma swali vizuri kwa sababu unaweza kuwa unaambiwa udondoe, utoe sifa kwenye ile dondoo, unaelewa? Lakini hapa silikuwa kitabu kizima. Kwa hivyo kwanza ni dhalimu, au unaweza kusema ni katili, lakini dhalimu ni sawa. Anampiga Sara, anampiga Sara hadi anapoteza fahamu. Hata ukibaki tu na kusema anapiga Sara ni sawa, si ni sawa? Umeeleza hata. Pili ni mlevi, analewa hadi anafutwa kazi. Analewa hadi anafutwa kazi. Aliyezinduka, aliyezinduka. Anatambua mchango wa Neema katika mji wake, yaani mji wake katika familia yake, si anatafua au mji, tuseme tu mji wake. Anatambua mchango wa Neema katika mji wake. Mwenye bidii, amesoma hadi chuoni. Mlezi mwema, mlezi mwema. Anatambua umuhimu wa kurithisha watoto mila. Anatambua umuhimu wa kurithisha watoto mila. Amewajibika, amewajibika. Awali anayazingatia masomo yake. Awali anayazingatia masomo yake. Awali anayazingatia masomo yake. Mnyenyekevu, mnyenyekevu. Anamshukuru Neema kwa kuikimu familia yao. Anamshukuru Neema kwa kuikimu familia yao. Mwenye taasubi ya kiume, mwenye taasubi ya kiume.
Anaona kwamba jukumu la kupika ni la mkewe. Anaona kwamba jukumu la kupika ni la mkewe. Ni katili, anampiga mkewe. Ni katili, anampiga mkewe. Mwenye kudhamini mila, mwenye kudhamini mila na desturi za jamii yake, lakini sema tu mwenye kudhamini mila. Anasherehekea zao la kwanza. Anasherehekea zao la kwanza. Anasherehekea na kina nani? Beni na Luka.